Yo, Billboard wamekuja na mpango mpya kabisa wa kuzidi kuendeleza Afrobeats internationally. This time around wameleta Afrobeat au wameingiza Afrobeat katika vipengele vya chati zao kubwa. Kwa mfano, kuna Billboard Latin, lakini pia kuna Billboard US. So this time around imekuja Billboard Afrobeats. Na Nigeria pia ni miongoni mwa nchi ambazo zimetawala kwenye chati hii kwa kuwa na ngoma nyingi sana. Yo, Elgon M, tuelezee kuhusiana na mziki wa Afrobeats.
Koni, muziki wa Afrobeat ni muziki maarufu ambao ulitokea Nigeria na mwishoni mwa miaka ya 1960 ndipo ambapo ulienda kupata umaarufu mkubwa sana kwenye maeneo tofauti tofauti ya dunia. Muziki huu una vionjo mbalimbali ambavyo vinautambulisha, kwa maana ya kuna aina ya vionjo kama vya muziki wa jazz, lakini pia funk na vingine vingi ambavyo vinaitambulisha kama Afrobeat, ikiwa ni pamoja na aina ya uchezaji, yani zile style za kucheza. Kama utakumbuka miaka ya hivi karibuni kulikuwa kuna ngoma kama ile ya Fuse ODG Azonto, na ile ilikuwa ni moja kati ya style ya kucheza. Shakushaku kama unaikumbuka pia ni moja kati ya style za kucheza ambazo zinautambulisha huu mziki wa Afrobeat. Na uliitwa mziki wa Afrobeat kwa maana ya kubeba jina moja lenye uhalisia kuwa huu ni muziki ambao unaitambulisha Afrika, lakini kwa kiasi kikubwa kulikuwa kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika Nigeria, na wasanii wengi wametokea Nigeria ambao walikuwa wanafanya muziki wa Afrobeat na kuifanya kuwa kubwa na dunia ikautambua huu muziki wa Afrobeat kama Fela Kuti na wengine ambao nimewataja.
Kwa unataka kutuambia kwa wale ambao bado hawajapata broad information kwamba Bongo Flava sio Afrobeat.
Bongo Flava ni Bongo Flava kama ambavyo umezungumzia, na ndio maana South Africa kuna amapiano, Kenya kuna genge, na kila nchi au kila taifa nimeona kuna aina ya muziki ambao unaitambulisha. Lakini pia DRC Congo kuna Lingala na Nigeria kama ambavyo nimekuambia Afrobeat. Sasa kwenye mataifa tofauti tofauti na wao wamekuwa wakifanya Afrobeat kama sehemu ya kuangalia soko linahitaji nini. Kama unakumbuka kupitia Afro East ya Harmonize, ambapo hapo aliwashirikisha baadhi ya wasanii kama Sarkodie kutoka Ghana. Ni moja kati ya project ambayo ilikuwa na mziki wa kutosha au nyimbo nyingi za kutosha zenye mahadhi ya Afrobeat. Lakini sasa unajiuliza kama moja kati ya vigezo ambavyo vinafanya ngoma yako ingie kwenye chati hizi kubwa zinazobeba muziki wa Afrika ni promotion na kuona imefanya vizuri kiasi gani kwenye digital platforms tofauti tofauti. Je, Harmonize aliwekeza nguvu kiasi gani kwenye kupush kazi zake ili ziweze kufahamika, ziweze kwenda kwenye hiyo mitandao ambayo ingeweza kumpa nafasi labda leo hii tuzungumzie kuingia kwake kwenye chati hizi kubwa.
Lakini pia kuna project kubwa ambazo zilishawahi kufanyika Afrika na zikatengeneza historia au zikaweka historia kubwa sana na pia ziliwakilisha Afrika. Kwa mfano kama kuna project ya Beyonce pamoja na Shatta Wale ilikuwa ni Afrobeats kubwa, ni ngoma kubwa ambayo iliwakilisha sana Afrika. Project ya Essence ya WIZKID pamoja na Tems pamoja na Justin Bieber pia ni project kubwa ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kuiwakilisha Afrika nchi zingine. Ukizungumzia pia project ambazo kubwa zimewakilisha nchi, basi huwezi ukaiacha project ya CK ya Love Nwantiti, na hiyo ngoma ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi iko namba 1 kwenye chati za Billboard Afrobeats. Ama ni nini?
Anyways, kwa kifupi, ili wasanii wengine waweze kufanikiwa kuingia kwenye chati hizo, kuna vitu vya kufanya. Moja, kuangalia vigezo ambavyo vinahitajika huko na kuona namna gani wanatilia mkazo kwenye kupush kazi zao na kufanya muziki wa Afrobeat kama ambavyo wengine wamefanikiwa kuingia kwenye chati hizo ambao wanafanya muziki huo wa Afrobeat kutokea maeneo tofauti tofauti. Na Diamond tunajua amecollaborate kwenye kazi tofauti tofauti ambazo maybe, na ndio maana watu wanamtaja kwa nini hajaingia kwenye chati hizo, kwa sababu tumeona ameshiriki kwenye collab tofauti tofauti. Hata yeye pia amewashirikisha wasanii tofauti tofauti ambazo wengi walikuwa wanadhani labda ngoma ambazo ameshirikiana na wasanii kutoka maeneo ambayo Afrobeat imetokea, yani West Africa, basi zingeweza kupenya kwenye chati hizo. Anyways, labda kuna vitu vya kufanya kwa wasanii wetu ili kuhakikisha wanafanikiwa kupenya kwenye chati hizo. Lakini mziki huu kwa Afrika Magharibi, jazz, soul, funk, katika nyimbo tofauti tofauti pia za kisiasa kipindi hicho zilionekana kuwa na vitu ambavyo vinahusisha au mahadhi ya Afrobeat, na ndio maana kwa kiasi kikubwa uliwatambulisha vizuri hawa wasanii wa West Africa kwenye ulimwengu mwingine.
Ambako tunasema muziki ulikotokea kwa kiasi kikubwa, muziki ambako unafanya vizuri, muziki ambako ni biashara kubwa, na ndio maana imekuwa rahisi kwa wao kupenya na vitu kama hivyo.
Yo, we hate to say goodbye, lakini it's our time to bounce. Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter.